Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama jukwaa la KTN. Tulipande sasa jukwaa la swala nyeti. Kama nilivyokujuzeni leo tunajadili kampeni, siasa na maadili miongoni mwa wanasiasa haswa katika chaguzi ndogo zinazoendelea. Katika uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Msambweni tunataarifiwa kwamba kura zinaendelea kuhesabiwa vizuri kabisa, na mwendo wa saa 1 toka tunajiunga na mwanahabari wetu Tobias Chanji akiwa katika uwanja wa Jogoo aweze kutupasha kila kinachoendelea katika kuhesabu na kutangaza kura zile. Lakini katika misingi hiyo hiyo ndo tunaingia kwenye swala nyeti leo, ambapo tumekuhusisha na kukuuliza useme nasi wapo unahisi tume ya NCIC ile ya uwiano na maridhiano imefanya vilivyo katika kupambana na matamshi chochezi haswa miongoni mwa wanasiasa wakati huu wa chaguzi ndogo ambazo zinaendelea katika maeneo 6 kote nchini. Sema nasi katika Twitter na vilevile SMS 22155, tutakuwa tunaangazia jumbe zako. Kabla kufika saa 1, tunachofahamu ni kwamba kumekuwa na vuta nkuvute kati ya Katibu Mwashetani mbunge wa Lungalunga na Ali Hassan Joho siku ya leo hadi kuvurumishana. Kumekuwa vilevile na vuta nkuvute kati ya Asha Jumwa mbunge wa Malindi na katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna. Video ambazo hatuwezi kuzicheza katika runinga za kitaifa maana zinatisha, zina chuki na ndani pia kuna matusi, na ndio maana wageni wangu leo watanisaidia kuchambua hili. Moja kwa moja tuanze na mwenyekiti Samuel Kobia. Kunradhi, awali nimekanyaga jina lako kidogo, ni Daktari Simon Kobia.
Ni Samuel Kobia.
Naam, Samuel Kobia. Je, taarifa ambazo zimesambaa kutoka Msambweni, matamshi ya chuki, matamshi ya matusi na kadhalika, mmezipokea kama tume ya NCIC, na je, mmechukua hatua gani?
Ni sawa.
Mkenya anakutazama.
Asante sana Lofty kwa kunialika katika hii jukwaa la KTN. Yes, sisi tukiwa NCIC vile tulifanya na hivyo ndivyo tutakuwa tukifanya kutoka sasa kuendelea mbele. Tunatuma watu wetu, officials wetu, na wale ambao pia wanapeleleza mambo ya vile kampeni zitakuwa zikiendelea. Kwa hivyo tumepata ripoti za kutosha, hasa juu ya Edwin Sifuna, katibu mkuu wa ODM, na Aisha Jumwa ambaye ni mjumbe MP wa Malindi. Basi tulipokea hizo habari tukaona kwamba, na kwa sababu tulipata video tukacheza na tukasikia kwamba kweli ni matamko chochezi sana, ni matusi, ni chuki na dharau. Kwa hivyo hatua ile tumechukua ni kwamba leo hii nimeamuru kwamba hawa wawili, Edwin Sifuna na Aisha Jumwa, waitwe waandikishe statement katika NCIC. Hiyo ndio step ya kwanza kabisa. Kutoka hapo, kwa sababu tunaendelea na upelelezi, tutaweza kuwachukulia hatua ambayo inaweza kwenda mpaka mahakama. Kwa hivyo hiyo ndio hatua ya kwanza kabisa ile tumechukua. Na ya pili ni kwamba tumezungumza na Registrar of Political Parties.
Naam.
Kwa sababu sisi tunataka kuanzia kutoka sasa, kwa sababu tuna njia ya vile tunataka kampeni za kuendelea wakati wa referendum na uchaguzi wa 2022, ili politicians hasa wawe hawana ruhusa wa kuendelea na matamshi chochezi kama haya tumesikia. Kwa hivyo hiyo ndio hatua tumechukua na tutaendelea hivi tuweze kuzungumza pia na political parties, watuonyeshe vile wao wenyewe wana ile code of conduct, na ni hatua gani wanachukua.
Naam. Naam.
Kama hawana, sisi basi tutasema ni lazima wao pia wawe na hatua
Wawe nayo.
Naam.
ili tuwe tunafanya kazi pamoja.
Naam, asante sana mwenyekiti, nitakuja kwako muda si mrefu uendelee kuchambua hapo pa ni sheria gani itafuatwa yenu ya katiba ama ya vyama, lakini nimlete Mark Bichachi ambaye ni mchambuzi na mtaalamu wa masuala ya uongozi. Si mara ya kwanza hii matamshi kama haya kutoka Mark, lakini tunaona mara kwa mara wanasiasa wanarudi tena na kutoa matamshi kama haya. Je, hawaiogopi tume hii ya NCIC ama tunaona nini hapa kati ya wanasiasa na tume hii? Mark.
Ya kwanza ni tukumbuke kwamba wanasiasa wanavyoongea vile wanavyoongea, wanajua ni nani wanawasikiza.
Naam.
Ukisikiza zile video mbili vizuri, utasikiza kwamba kuna Wakenya wa kawaida ambao walipiga makofi na mayoyo ili kushabikia na kushangilia yale ambayo wanasiasa wanatenda. So cha kwanza tuangalie hapo, tuseme kwamba wanasiasa hawaogopi Mkenya, kwa sababu Mkenya ameonyesha muda baada ya muda mwingine, uchaguzi baada ya uchaguzi mwingine, kwamba Sonko atanena yale ambayo ananena, Sifuna anene yale ambayo ananena. Utaangalia pia rais wetu alitupa pole kwa yale ambayo aliyanena, lakini sisi kama Wakenya, cha kwanza ambacho hatujakitenda ni kwamba hatujaambia wanasiasa kwamba sisi hatutaki kujua nguvu zako za aidha vita ama za kule chumbani vile walisema, ilhali tunataka kujua ni kwamba ni sera gani, ni maendeleo yapi ambayo unayasimamia. Lakini tukiendelea kushabikia yale ambayo wanasiasa wanasema, basi sisi ndio tutabaki duni na tutabaki bila uongozi ambao unafaa. Lakini cha pili ni kweli kwamba
Mark, kwa ufupi unasema haulaumu wanasiasa wala tume yetu hii ya mwenyekiti Samuel, lakini unalaumu wananchi wenyewe.
nasema kwamba wa kwanza kulaumiwa ni mwananchi, kwa sababu ukiangalia ile video kulikuwa na wale ambao wanashabikia yale ambayo wanasema.
Ehe. Naam.
Hicho cha kwanza. Cha pili ni kwamba ni kweli kwamba wanasiasa hawajawi na hofu wanavyofikiria sheria kwa kawaida. Ukiangalia kwamba tuna wanasiasa ambao wametoa bunduki wakazitumia dhidi ya wananchi. Tuko na siasa ambao walituambia sisi twende tukatokomee kwa sababu tuliwauliza juu ya vifaru vyetu. Kuna wanasiasa ambao wametutukana, kuna wanasiasa ambao wamenena maneno ambayo haezi tamkika kwenye TV kama hii, lakini wale wanasiasa muda baada nyingine hawajachukuliwa sheria ikawekwa kwao ili waweze wakaona labda korokoroni ama wakakosa kwenda, wakakosa wakapoteza viti zao kwa sababu yale ambayo watatenda.
Ah. Naam.
Lakini cha tatu pia katika jamii utaona kwamba mwanasiasa huyu ataenda atukane wengine, lakini akirudi nyumbani basi ana wale ambao wanamkumbatia wakisema kweli wewe ni shujaa. So kuna mambo hapa lazima tugeuze
Aha. Naam.
jamii zetu na tuupe nguvu NCIC. Na naomba mwenyekiti ambaye ako hapa ananisikiza, naomba kwamba hawa wanasiasa wawe wanalipa fidia ya kisiasa, wanalipa fidia ya kijamii.
Mark,
Ndio.
nataka nikubane hapo maanake ushaanza kutoa mapendekezo, utakuja kumpatia mwenyekiti wetu katika wacha mwanzo tupasue jipu, tutoe usaha, tuweke dawa mwisho mwisho pale. Kwa hivyo naja kwako katika muda usio kwa mrefu, lakini tutachukua pumziko kidogo tu. Mwelekezi wangu anasema tumeze mate tulipe madeni, lakini tayari amegusia pale, na huu msemo huo unanitatiza sana. Mwenyekiti atakuja kuzungumzia wa kwamba NCIC ni mbwa wa kubweka bila kuuma. Kwa nini isemekane hivi? Hizi nguvu ambazo Maka anasema tume ipewe ni nguvu zipi? Mwenyekiti Samuel Kobia yuko hapa, atakuwa anazungumzia hilo, lakini usiondoke mtazamaji, tutarejea muda si mrefu.
This is KTN.